Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bonyokwa Media, nakukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa Bonyokwa Media, na leo hii nipo pande za Kinyerezi. Huku Kinyerezi nimekuja kuonana na vijana ambao wanafanya poa sana katika game la muziki, na vijana ambao wenye uwezo wa kuimba karaoke, singeri na bongo flava. Vijana gani hao? Nakuja kukutanisha na kijana mmoja anaitwa Katoto Khan. Huku kwa ukanda wa Kinyerezi yeye ndiyo superstar. Endelea kuchuni hapa hapa Bonyokwa Media. Usisahau kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Utakuwa na mimi Hamza Ismail Chinga wa Bonyokwa Media.
Kwenye moyo wangu likae liwe sawa, alimepwaya oh, napuliza majivu, mana moto siwoni, rohoni maumivu, vumbi la rudi machoni, hadi za mbivu zimebaki ndotoni, ili penzi tulivu leo nipo kikaangoni, imeniponza huruma kirumbi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtuni, maji yananimwagikia, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, oh, penzi limevuja tena.
Mtazamaji wa Bonyokwa Media, kama nilivyokuambia, leo nimeshuka pande za Kinyerezi na nimekuja kuonana na kijana ambaye mwenye kipaji cha dhahabu. Wanamuita Katoto Khan.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kukuona.
Sasa
Unajua sana nini siri ya hiko kitu unachokifanya? Maanake talanta yako ni kubwa sana.
Yeah. Tunafanya, tunapambana kwa ajili ya kuja kupata maisha yetu na si baadaye. Tunakaza. Unajua vipaji vipo vingi sana, kuna watu wanaimba sana, ila mshabiki kama shabiki, wewe unakuwa unamfurahisha kwa kitu gani ambacho unakifanya?
Mimi nimekuwa shuhuda wa matukio yako mbalimbali, kwa mfano kama live performance, zile karaoke na nini.
Yeah. Yes.
Je, zinakulipa sana kwa upande huo?
Yeah.
Kushuhudia kwenye mabaa nyingi, klabu nyingi unaendaga kufanya karaoke.
Yeah. Karaoke inalipa sana, ila hakuna kazi ambayo inakosa changamoto, si unajua?
Ndio.
Kila kazi changamoto yake ipo. Inalipa ukikaa vizuri, ukiongea na boss. Kuna wengine wanalipwa, kuna sehemu nyingine tunakula mkataba tunalipwa kwa mwezi. Kuna sehemu nyingine tunalipwa kila siku tukifanya kazi. Kwa hiyo inalipa. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini inalipa, napambana hivyo hivyo.
Mbali na muziki wa karaoke, pia nimeona kazi zako za singeri.
Yeah.
Ona, je, ungetuambia pia kwa upande huo nao ukoje?
Yeah. Mimi pia singeli napiga sana, naimba singeli na muziki ambao naupenda. Katika muziki wangu ambao naupenda, napenda sana kuimba singeli. Singeli muziki wangu ambao naupenda sana. Na
Katoto Khan, mimi nilitaka nifahamu na watazamaji wafahamu historia yako ya muziki, ulianzia wapi mpaka sasa hivi?
yeah. Okay. Yeah, historia yangu ya muziki, kwanza kabisa nimeanza kuimba muziki tangia nipo darasa la pili.
Ha?
Yaani darasa la pili.
Eh bwana.
Nilikuwa shuleni, walikuwa wanakuja wale nido wale. Zamani kulikuwa na magari ya nido kwenye mashule.
Ndio.
Yeah. Kulikuwa watu wanaojua kuimba wanafunzi, mimi nilikuwa natokaga mdogo. Mablaza wanaogopa kutoka mbele, lakini mimi nilikuwa natoka pale. Naimba kipindi hicho Anita, Anita wangu, lelele lelele. Na perform naimba nini. Pia nikaimba imba, nikaja kuacha. Nikawa dancer. Mimi pia ni dancer blaza.
Ah, hongera.
Dance sana. Nimefanya kazi ya udansa, nimefanya dansa. Kuna siku kuna mwanangu alikuwa anaandika andika ngoma, mimi nikawa nampa, nikawa namwandikia verse kidogo, unajua. Kaambia mdogo wangu, mbona unajua sana kuimba? Hii ngoma tu tukaimbe wote. Wewe uimbe verse ya kwanza, mimi nitaimba verse ya pili. Kaambia fresh na noma bro. Kweli tuingia studio, kuingia studio, tukarekodi nyimbo. Tumerekodi nyimbo ikatoka, nikajisikia da, nikasema kumbe na mimi nikipambana nikikaza naweza. Kama sawa. Kwa ndo nikaingia kwenye usanii rasmi. Nikawa napambana napambana hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi nipo hapa naimba. Changamoto zipo nyingi sana. Kishazalaulika. Wewe hujui, hakujui mdogo wangu kuimba, ila fresh. Na ndio wanangu baridi, ikawa sijakata tamaa. Ningekata tamaa mpaka sasa hivi singefika hapa. Shakutana na watu kibao, mtu anaimba figisu, mtu anakukubali, mtu anakufanya figisu.
Mtu anakutukana, mdogo wangu hujui kuimba. Hujui kuimba, ma producer. Mtu akurekodi ngoma anakwambia da mdogo wangu nenda kwanza kapiga tizo kuja ndo kurekodia ngoma. Ila sijakata tamaa. Mpaka sasa hivi napambana, mshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipofika. Tanzania, Tanzania, I love you Tanzania, Tanzania. Ah. Naipenda Tanzania, ni nchi yenye amani, haichagui mzungu, mchina, tawe nani. I love you Tanzania, nchi yenye thamani, wakubwa watoto tunaishi kwa amani. Mungu ibariki Tanzania, wabariki paka viongozi wake, naomba mbariki paka na Mama Samia, aiongoze vizuri nchi yake. Tazama ramani, utaona nchi nzuri yenye mito na milima na mabonde mengi na miti yenye kivuli na ndege pia na wanyama. Yeah.
Watazamaji nadhani mmeelewa. Yaani ni moja ya ngoma ambayo mimi nimetokea kuipenda sana.
Yeah.
Uliimba na Brother Menisaya.
Yeah.
Mwendelezo wa ile project iliishia wapi? Kwa sababu tulitegemea baada ya interview nilikuona Channel 10.
Yeah.
Umeona, baada ya zile interview tumepata labda chupa moja, yani video kali na mwendelezo wa kwenda kwenye media zingine, na hiyo ngoma kwa sababu imekaa kimahazi fulani ya kuisifia nchi yetu, tuliona hata kwenye majukwaa ya nani ya Matukio ya vyama na nani na kiserikali pia.
Vyama.
Project iliishia wapi au nini kilikwamisha?
Kilichokwamisha, unajua wasanii kuna muda fulani tunakuwa tuleteana utofalani. Tulizinguana kidogo mimi na mwanangu, tulipozinguana ngoma tukaamua tuiposti tu audio. Na audio yenyewe tumeiposti ilikuwa inataka kushushwa. Ila tukatongangania ile ngoma iposti katika akaunti yake au akaunti yangu. Kama mwanangu hiyo ngoma tuposti katika akaunti yangu, yeye hata kwenye akaunti yake. Kama baridi na noma. Ila video tuposti katika akaunti yangu. Tumekubaliana fresh, tumepanga ratiba hivi na hivi masuala ya kushuti. Dakika mwisho kaja kubadilika, ngoma tunashuti katika akaunti yangu. Kwa hiyo tukaja tukazinguana, video yenyewe tukaiacha, ngoma tukaja tujaifanya. Ila hiyo ngoma toka tuifanye video kali sana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji support, yani kama kuna mtu anaweza kutusupport kuja kufanya hiyo video. Kweli Mungu ahimidiwe sana yani. Kikubwa ni support tu ya kufanya hiyo video.
Kwanza mmeelewana na mwenzio?
Eh, tumeelewana.
Kwa hiyo sasa hivi mnaweza kweli mkashusha kitu.
Tukashusha kichupa kweli.
Basi nadhani watazamaji wamesikia na naamini wanaotutazama ni wengi, wapo viongozi wakubwa. Jana ngoma yao hiyo hapo, mimi ni miongoni mwa ngoma ambayo naipenda sana kwa sababu imeisifia nchi, imesifia viongozi wake, umeona ina kitu. Kwa hiyo kama kuna support yoyote kuna upande wa kushuti video, vijana wapo, umeona, waje kufanya. Nimerudi kwako sasa. Watazamaji wanatamani kujua kwenye mitandao ya kijamii, platform zote unapatikana kwa jina gani? Utambulishie.
Okay. TikTok natumia Katoto Khan, Instagram natumia Katoto Wani, TikTok natumia Katoto Khan, Instagram Katoto Wani, pia YouTube natumia Katoto Khan. Boomplay, Audiomack, Katoto Khan.
Katoto Khan.
Yeah.
Umesikia Katoto Hani. Mtazamaji wa Bonyokwa Media, mimi sina la ziada kama mlivyosikia wasanii ambao ni nyota kwa upande wa huku Kinyerezi. Unaona, sina mengi, nazidi kuwadondoshea wasanii wapya kila siku hapa hapa Bonyokwa Media. Ulikuwa na mimi muda wote Hamza Ismail Chinga wa Bonyokwa Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya YouTube. Sina la ziada, chao.